Huenda ni mojawapo ya watu ambao mpaka sasa bado wanafanya masturbation na umekuwa ukijaribu kuacha masturbation lakini inakuwa ngumu, na umejaribu kila njia, unajikuta bado inagoma. Sasa sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, nina hakika itakusaidia. Masturbation ni tabia. Tabia hii wengi huwa wanaanza kwa kushawishiwa na marafiki au watu wa karibu kwa lengo la kupunguza hisia za mapenzi pale anapokuwa yuko mbali na mwenza wake au yupo katika mazingira ambayo yanamnyima uhuru wa kuingia kwenye mahusiano. Okay? Tabia hii kuachana nayo inawezekana kwa sababu ulianza, na wengi wanapoianza wanaanza kwa sababu wanakuwa hajui kuwa baadaye kuna madhara. Sasa ili uweze kuachana na tabia hii, cha kwanza unatakiwa uamue. Yaani kwenye ubongo wako unatakiwa ujiseti kuwa tabia hii kuachana nayo inawezekana, kwa sababu hauwezi ukaacha tabia ya kufanya masturbation kama unaamini kuwa haiwezi kuachika. Kwa hiyo jambo la kwanza uamue kuacha. Jambo la pili ni kujitenga na vitu vyote ambavyo vitaendelea kukushawishi kuendelea kufanya masturbation. Mfano, kuangalia video za ngono, kuangalia picha za utupu, kukaa kwenye magrupu ambayo yanaonyesha video za ngono na kukaa karibu na marafiki ambao bado wanaendelea kufanya masturbation na hawana mpango wa kuachana hiyo tabia ya masturbation. Kwa hiyo kama utaendelea kukaa karibu na hivi vitu utajikuta unaendelea kufanya masturbation. Kwa hiyo unatakiwa ujitenge navyo. Jambo lingine ambalo unatakiwa kulizingatia ni kujiweka busy, okay? Yaani kama ulikuwa ushaseti muda kwamba okay, asubuhi au labda ni asubuhi au mchana muda fulani ndio muda wa kwenda kufanya masturbation. Kwenye ule muda tafuta kitu ambacho kinakwenda kukufanya kuwa busy kuliko kuendelea kufikiria kufanya masturbation. Lakini jambo lingine la msingi ni kujiwekea taratibu ya kufanya mazoezi. Fanya mazoezi asubuhi na jioni. Yale mazoezi ya kejeli, mazoezi ya kuruka kamba, kutembea, mazoezi ya kunyenyua vitu vizito. Haya ni mazoezi ambayo yanasaidia kuongeza uimara wa mfumo wako wa nguvu za kiume, lakini pia ubongo wako kufanya kazi kwa kiwango cha juu, hali ambayo itasaidia pia kujitenga na tabia ya kufanya masturbation. Kitu kingine na cha msingi ni kujiweka karibu na watu ambao wanakusaidia kuacha tabia ya kufanya masturbation. Sasa kwa msaada zaidi, ukiona imeshindikana kabisa, utachukua namba kwenye bio. Popote pale ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, nitakusimamia mwenyewe mpaka utarudi katika hali yako ya kawaida. Nikutakia wakati mwema, karibu sana.